Ukipoteza mteja mmoja, umepoteza wateja 20, kwa sababu watatangaza sifa mbaya na hao watakaotangaziwa sifa mbaya watatangaza sifa mbaya juu yako. Lakini ukimlinda mteja mmoja vizuri, umekaribisha wateja wengine 50, kwa sababu watasimuliana sifa nzuri juu ya biashara yako. Lakini inapokuja swala la heshima kwenye mfumo halisi wa biashara, lazima ujifunze kumheshimu kila mtu ambaye ni mteja wako. Hata kama sio mteja wako leo, anaweza kuwa mteja wako kesho. Wafanyabiashara wengi huwa wanaheshimu watu wenye mitaji mikubwa na kuwaondolea heshima watu wenye mitaji midogo. Akimwona mtu ana mtaji mdogo, anaacha, anamweka pending. Akija mtu mwenye mtaji mkubwa, anamtreat vizuri sana. Huwezi kujua, wazungu wanasema nobody knows tomorrow, hakuna anayejua kesho. Je, huyu mwenye mtaji mdogo Mungu akiamua kumuinua? Na huyu mwenye mtaji mkubwa Mungu akiamua kumshusha? Waheshimu watu wote kwa kiwango sawa. Lakini kitu cha tatu ambacho ni nidhamu, lazima uwe na nidhamu ya matumizi ya pesa. Uweze kuheshimu mtaji ili usiweze kufilisika, uweze kukuza faida ili uweze kuongeza mtaji na uweze kujitanua. Watu wengi hawana adabu na biashara zao. Utakuta mtu anapata pesa fulani anaitumia ovyo, anagusa mpaka mtaji, anapunguza mpaka mtaji kwa matumizi ambayo unproductive, hayazalishi. Ananunua vitu ambavyo ni dead asset, ambavyo havizalishi, ila vinaendelea kutumia pesa zake. Kwa hiyo lazima uwe mjanja ili uweze kutoroka umaskini. Mungu wa mbinguni akubariki sana. It's me, ni mtumishi wa Mungu na mpaka mafuta wa Bwana Rev_yaziel. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.